Salamu hizi za pole ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais zinatolewa pia na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi wote hawa wanarudia tena kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote na kila yeyote aliyeguswa na tukio hili. Kama ambavyo imeelezwa hapa, athari ya kuanguka kwa ghorofa hili ni kuharibika kwa mali nyingi za wajasiriamali, wafanyabiashara wa eneo hili la soko Kariakoo na hasa kwenye nyumba iliyoanguka. Lakini tumepata majeruhi mengi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu, na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Kinataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni 5. Na vifo ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kutokana na athari hizi na kwa kuzingatia maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kutekeleza maagizo hayo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali za kunusuru maisha ya wenzetu ambao bado zoezi la uokoaji linaendelea. Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini vikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Uokoaji na Zimamoto, kazi hiyo inaendelea. Na tunaposema inaendelea, nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru vyombo vya ulinzi wa usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie njia tuwapate kwa kutumia teknolojia tulizonazo, umahiri na uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu atawaongoza vyombo vyetu tuweze kuwaokoa wale walioko kule chini. Tunaendelea kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wote wanaopatikana, na hospitali zetu kama nilivyozisoma zinaendelea kutoa huduma hiyo. Kwenye eneo hili lazima niwashukuru wataalamu wetu wa sekta ya afya, waganga, wauguzi na madaktari kwa kazi nzuri na kubwa wanaoifanya ya kuwapokea kwa haraka na kuwapitia kwa haraka, lakini pia tiba za haraka na bora.
Ndio kwa sababu wengi wao wameondoka, wale watano waliobaki wanapata matibabu ya uhakika, na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu awaponye baada ya kupata tiba hiyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali yenu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kugharimia matibabu hayo ya majeruhi wote kwenye hospitali zote. Hakuna ambaye anatozwa kwenye hospitali hizo. Lakini mbili, kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki, serikali imetoa majeneza, sanda, lakini pia na pamoja na gharama za mazishi kwa maana ya usafiri ambao unaweza kuwatoa hapa kupeleka mwili nyumbani ili waweze kuufikisha kwenye nyumba yake ya mwisho kwa marehemu wote. Lakini nne, viongozi wa serikali wa maeneo yote ambayo miili hii itafika washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania hao wenzetu. Kama kuna mwili unaenda mkoani na unaenda wilayani, basi viongozi wa wilaya washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania wenzetu hao kwenye maeneo mlipo. Ndugu wa Tanzania, sambamba na hatua hizo, serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine. Lakini pamoja na